Tafsiri ya Qur'ani hii tunamuomba al-alimu al-allama Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama Taifa, kwa ajili ya tafsiri ya maneno hayo ambayo yamesomwa. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jukumu langu ni kutafsiri aya hizi ambazo ziko katika Surati al-Baqara aya 183 mpaka aya 185, na kwa kuwa wakati ni mdogo, tafsiri yangu na ni aya ambazo zasomwa karibia kila mwaka, nitaamua nizungumze aujuhul wuddi wal mahabba katika aya hizi baina Allah wa ibadi. Hapo ndipo nitakapotaka nijikite napo. Ndugu zangu, ni kwamba Mwenyezi Mungu haswa watu wanamkosea wanapodhania yeye utawalake juu yetu umekaa kinyampara na kusema nitakuadhibu na nitafanya hivi, bali maada yaliyopo baina watu na Mungu wao ndiyo yanauendesha Uislamu. Na hilo laonekana wazi katika aya hizi pale Mungu aliposema. Sehemu ya kwanza kuonyesha Mungu anatupenda, angeweza kuamrisha tu na kusema fungeni, na sisi kama binadamu tungetekeleza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walau katabna alaihim an qtulu anfusakum au ukhruju min diyarikum yani lao ana haki ya kuamrisha chochote, lakini akasema enyi mlioamini, akatuita kwa jina la imani, kama vile katupa heshima kubwa. Alafu baadaye akasema mmefaradhishiwa nyinyi kufunga funga hii ya Ramadhani kwa muda wa kudumu. Hakutaka kwanza kuanza kutaja siku ngapi, ameanza kusema kwamba mna jukumu la kufunga, ili anatuandaa tuweze kupokea jukumu hilo kwa uzuri. Yote hayo ni kielelezo cha upendo na huruma na mapenzi baina ya Mungu na sisi waja wake. Alafu aliposema mmefaradhishwa nyinyi kufunga, akaona kwamba pia kwa sababu jambo lenyewe ni la kukaa na njaa na nini, akabidi aseme kama nilivyowafaridhishia wale waliokuwa kabla yenu. Yani msije mkaona kwamba nawapa mzigo ambao ni mpya, bali kama nilivyowafaridhishia wale waliokuwa kabla yenu. Hilo ni njia moja ya mapenzi. Sasa maulama wameizungumzia hii kafu ambayo iko hapa kwa namna nyingi. Ya kwanza wamesema kama vile nilivyowafaridhishia waliokuwa kabla yenu, akisema hivyo kwa maana ya kwamba sikuwapa kitu chochote alafu nikawanyima nyinyi. Hilo la kwanza, kwamba kama nilivyowafaridhishia wale waliokuwa kabla yenu na nyinyi nimewapa. Hii ndio maana moja ile kafu. Lakini namna nyingine, kama nilivyowafaridhishia waliokuwa kabla yenu, kwa sababu kwamba msije mkaona mimi nimewapa mzigo mzito ambao sikuwahi kutoa kwa mwingine, bali na nyinyi wapeni. Lakini ile kafu pia, kama nilivyowafaridhishia wale waliokuwa kabla yenu, kwa ajili ya kwamba wasiwapiteni. Hebu kazaneni, fanyeni juhudi mpaka mwembele. Mimi nawapenda sana nyinyi, sitaki mpitwe. Lakini sura nyingine ya mapenzi ambayo inaonekana na Mwenyezi Mungu kabla hajatutajia siku ngapi, akaanza kutuambia vijisiku vichache, ayama maadudat, siku chache. Msidhani kwamba mmewapa mzigo mkubwa, vijisiku vichache. Kwa wale wataalamu wa lugha, jamu iliyotumika hapa ni jamu qila, japo jamu qila ni kuanzia namba 3 mpaka 10, lakini siku zenyewe ni 30, lakini kaanza na jamu qila ili tuone kwamba siku zenyewe ni chache. Alafu baadaye kabla hata hajazitaja ni zipi, akaendelea tena kutulea kimapenzi, akasema atakayekuwa mgonjwa au atakayekuwa safarini, hizo nimefaradhisha, lakini kama ukiwa mgonjwa, ukiwa safarini, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, nimekuruhusu fungue. Yote ni picha za kuonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu. Halafu akaendelea kusema na wale ambao hawako safarini, wako majumbani mwao, lakini wanafunga kwa tabu, basi hao msiwe na wasiwasi. Walladhina yutiqunahu ni wale ambao waweza kufunga somo lakini kwa mashaka mazito, hao wasione tabu, pia nao pia nimewasamehe, wakiona uzito watoe fidia. Lakini baadaye akasema wantasumu khairan lakum, lakini atakayeweza kujitahidi akafunga itakuwa bora kwake.
Yote haya ukiangalia unaona ni sura ya mapenzi baina ya Mungu na viumbe wake. Lau kama angetaka angeamrisha tu mara moja kwa moja na hapana kinyume chake. Lakini aendelea katika kuyaona mazuri hayo, akaeleza la'allakum tattaqun, ambia msidhanie mmetaka niwatese tu, mna kitu mnakipenda sana nyinyi, kujiepusha na maasi. Hii saumu itawasaidieni katika hilo mnalolitaka. Yote ni lugha ya mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu kaitumia katika aya hii kutuonyesha namna gani anavyo. Lakini hakuishia hapo, akasema sasa, akaja kwenye kuutaja mwezi wenyewe ambao wakufunga. Anasema afu niwaambieni mwezi wenyewe niliwaambia mfunge ni ule mnaopenda, ni ule ambaye iliyoshushwa Qurani ndani yake, kitabu ambacho ni mwongozo wenu. Mwaonaje? Yafanana kufunga shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wenyewe ni huu mwezi wa Ramadhani ambayo imeshuka ndani yake Qurani, ukiwa ni mwongozo kwa watu na wenye kubainisha mpaka mwisho akayazungumza hayo. Lakini si hivyo, bado akaendelea mwisho kuonyesha mapenzi yake. Anazidi tena baada akishatueleza hizo siku, anatueleza kwamba yuridu Allahu bikumul yusr, Mungu anachowatakieni ni wepesi, lugha ya mapenzi na upendo baina yetu. Wala yuridu bikumul usr, na wala hataki ugumu juu yenu. Walitukmil iddata, basi kamilisheni hizo idadi, alafu kisha mtukuze Mwenyezi Mungu kwa kumkabir kwa hili aliongozeni, na mumshukuru kwa haya mapenzi makubwa aliyowapeni ya kuwapendelea katika kiasi kama hiki. Ni muombe Mwenyezi Mungu atujalie tu wale wenye kushukuru Mungu. Tunakushukuru kwa niaba ya watu wasikilizaji wanaosikiza. Nasema Mungu tunakushukuru kwa kutupa mwezi wa Ramadhani ambao ni ngao kubwa katika dini yetu na mlizi wa dini yetu. Mungu tukubalie dua zetu.